Kaka, naona muda wa kuwaona wagonjwa umefika. Sasa tunaweza tukaenda kumwona mama yetu. Twende kaka yangu, lakini usije ukamtia mama presha bure. Ukae na wewe uwekti kama akili zako za kiutu uzima. So unaongea haya, unaongea yale, unaongea nini? Mambo ya wake zako acha huko nyumbani kwako.
Lakini dada yangu, mbona unakuwa unalalamika hivyo? Ni nini shida? Kwani mke wangu anakukera nini? Alafu mimi sina wake, nina mke eh? Nina mke mmoja ambaye ni Sara.
Haya basi, fanya twende. Manake nikiendelea kuongea na wewe hapo utaendelea kunitia hasira bure, nikute hata kakangu nisha kutukana. We twende, twende tukamsalimie mama yetu.
Mama, nini tena jamani? Si nilikwambia mama punguza presha, nini ni shida mama yangu? Mbona uko hapa? Nini kilifanyika? Alafu mbona daktari amenieleza, ameniambia presha yako iko juu sana. Nini tatizo? Nasikia vibaya mama, nasikia vibaya kweli kweli. Bora umekuja mwanangu nikuone. Umekuja na kaka yako eh? Manake mimi kaka yako ananichanganya. Yaani hapa nilipo, yani akili yangu haifanyi kazi kabisa. Halafu naona kama na moyo nao unalipuka kila saa, yani nasikia vibaya kila kitu, yani kimeniharibikia. Huku nasikia siwezi kula, huku yani mwanangu, yani sielewi kaka yako yuko wapi, yukoje?
Ina maana mama wewe unanitumaje kazi alafu uniamini? Mimi si nimeshakwambia nitamrudisha kwenye reli mama yangu. Vipi, nini tatizo mama? Mbona unashindwa kuwa mvumilivu mama yangu? He? Sasa hayo mapresha yote unayojipa ukiondoka ukifa sasa hivi, halafu unakuwa umefaidika na nini sasa wakati sisi bado tunakuhitaji mama yangu?
Mi naona kwa kweli Chantel, msimu huu usitoke hapa. Yaani naona muda wangu tu mimi umeshakwisha mama yangu. Ikiwa mimi sipo duniani, wewe mimi naomba umpiganie Imelda, mpiganie Imelda sana, pambana asome. Wanaume mimi najua waga wanarubuniwa na wanaweza wakafanya kitu chochote, lakini wewe ukisimama mwanangu, Imelda atasoma na yani namuona yule mtoto katika macho yake, yani ana nguvu kubwa ambayo inaweza ikamsaidia yeye akaweza kufanikiwa na baadaye akaja akawa na maisha mazuri. Mimi nimeshakula chumvi nyingi na hapa duniani mimi nimeshakaa muda mrefu, lakini nyinyi mama hamjaona vitu ambavyo mimi nimeona. Kwa hiyo ikitokea, wapende sana kaka yako na mtoto wake, na usiwatenge hata siku moja, hata itokee kitu gani.
Mama, mbona unaniambia maneno hayo? Haujawahi kuniambia hata siku moja maneno hayo. Kwa nini unaniambia maneno hayo mama yangu eh? Kwani unajisikiaje mama? Madaktari si wamekupatia dawa mama yangu, mbona unaniambia maneno mazito namna hiyo?
Haina haja ya kulia. Yaani mimi nikifa nimfanye sherehe, msherekee wanangu, kwa sababu mimi angalau nimeona miaka hata 90, lakini nyinyi hamjafika huko mwanangu. Umesikia mama? Ndio maana nakwambia mimi nimekula chumvi nyingi. Kikubwa mwanangu katika haya maisha ni upendo. Upendo haujalishi ni kitu gani ambacho mnapitia, lakini kwenye familia kukiwa na upendo, yaani kila kitu kitakuwa ni kizuri. Kwa hiyo pendaneni tena, pendaneni sana na pendaneni, mshikane kweli kweli, haijalishi kila mtu ana mapungufu yake mwanangu. Kwa hiyo wewe nimekuambia kwa sababu wewe ni mtoto wa kike na una akili. Mimi nakuamini Shanteli kama ninavyomwamini kaka yako. Naamini wewe utaiongoza hii familia vizuri. Unajisikiaje mama? Mama unajisikiaje bwana? Hebu acha hayo maswala ya kufa kufa. Ndio maana ulikuwa unamtisha mjukuu wako Imelda mpaka akanipigia simu kwa ghadhabu namna hiyo mamangu. Hebu tulia mama, tulia, pumzika. Ngoja kwanza nikakuitie kaka uweze kuzungumza naye, labda una jambo ambalo unataka kuzungumza naye litakalo kufanya upate nafuu mama yangu. Tulia mama, mambo yanaenda vizuri.
Habari ya kwako vipi? Nini tatizo tena mama yangu? Si nilikuacha tu juzi mzima jamani. Ni nini shida? Hii presha kwa nini imepanda hivyo?
Uzee baba, uzee baba, eh? Nimekuambia uniletee mke wako nimuone, naona hauko tayari kumleta mke wako. Mimi nitaondoka katika hii dunia sijamwona mke wako. Kama unaweza mwambie mke wako aje nimuone.
Mama, kama ni kitu unataka tufanye, mimi naweza kufanya sasa hivi. Huyo mke wangu nampigia simu sasa hivi nyumbani aweze kuja. Lakini mamangu, wewe una shida gani? Ni nini ambacho kinakusibu? Mbona leo uko hivyo? Mbona hali imebadilika haraka kiasi hicho?
Lakini pia baba, nilitaka nikwambie uipende sana familia yako, wapende dada zako, mpende Imelda. Umesikia baba? Uwapende watu. Watu ndo hazina kubwa ambayo itakusaidia wewe baadaye. Mimi leo na kesho sipo duniani. Kikubwa mkisha kuwa na upendo mtaweza kuishi na kuyasogeza haya maisha vizuri mwanangu. Umesikia baba? Hicho ndo kikubwa ambacho mimi nimekuitia hapa. Sana sana mwangalie mjukuu wangu Imelda. Huyu Imelda ana akili sana, na baadaye naona maisha yake atakuja kuwa mazuri. Pigana naye, msaidie Imelda. Usimwache mtoto wako, usimwache na usikubali mtoto wako anyanyasike. Na ukimwacha akinyanyasika, mimi radhi yangu hautokuwa nayo mwanangu. Sawa sawa baba, na sidhani kama unaweza ukamkiuka mama yako ukawa unafanya mambo yako.
Mama, maneno unayoyatoa leo ni maneno mazito mama yangu, ni mazito. Kwani shida ni nini mama? Mama, hautokufa mama, utaishi eh? Mama, tutakupigania, tutakupambania. Wewe ebu tuliza nafsi yako, tuliza moyo wako, mwombe Mwenyezi Mungu akusaidie wewe uweze kutoka hapa ukiwa umepona. Na sisi tunakuombea mama, na pia tutashirikiana na madaktari tuweze kuwasaidia waweze kukutibu mama yangu.
Mimi baba, nakushukuru kwa hiyo umepigana, umepambana na mimi sana, lakini nahisi huu ndo muda wangu sasa umefika wa mimi kuondoka. Shangazi, bora umekuja. Yaani bibi leo ni kufa kufa tu, yaani anaongea tu kufa kufa, tokea tumemleta yeye ni kufa tu. Bora umekuja shangazi yangu. Shangazi nawe tulia basi, bibi atapona. Nimeongea naye, bibi atapona. Muda sio mrefu bibi atakuwa mzima na tutaondoka naye, tutaenda naye nyumbani. Tulia mwanangu. Nakujua wewe na bibi yako. Lazima akudekee bibi yako, si unajua tena. Kweli shangazi, tutaondoka na bibi? Tunaondoka na bibi sasa hivi? Bibi amepona shangazi? Shangazi, niambie basi shangazi yangu, ni kweli bibi kapona? Kweli shangazi, usijali, bibi yako atapona tu. Umesikia? Tunamtafutia dawa, atapona. Na leo na kesho atumie dawa, alafu kesho kutwa tutaenda naye nyumbani. Kwanza niambie, umekula tayari? Hapana shangazi, sijala, sijaweza kula wala hata kunywa chai. Mimi nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa bibi yangu asije akafa. Unaona sasa? Unaogopa nini sasa? Mtu kuumwa ni kawaida shangazi. Haya, twende ukale, twende tukatafute chakula ule kwanza. Sasa wewe kama unamuuguza bibi yako haujala alafu unategemea inakuwaje? Wewe mwenyewe ukiwa mgonjwa sasa, mgonjwa na mgonjwa unaweza kauguzana. Unatakiwa ule ushibe shangazi. Na nyinyi nanyi kama watoto we na bibi yako sasa mnaanza kunichosha. Halo, vipi? Mama anaendeleaje? Umemkutaje huko? Mambo yako poa lakini amepatiwa dawa?
Hali sio nzuri mke wangu, kama unaweza naomba uje mara moja sana, kwa sababu anataka kukuona. Kama unaweza yani, kama hata yani, chukua usafiri wowote, mi nitakuja kulipa. Anahitaji kukuona kwa hali na mali, kwa hiyo fanya uje.
Anahitaji kuniona mimi. Sawa, labda ana jambo lake anataka kusema. Nakuja sasa hivi, wala hata usijali, nakuja sasa hivi.